Tunasema uzalendo kwanza. Angalia kwanza advertise kabla ya kwenda mbele. Hii hapa ni advertise movie mpya kabisa ya hapa pa nyumbani ambayo inaitwa sasa Mamlaka. Bonge la picha.
Mzee, huwezi kupata kitu chochote. Mimi nimechoka. Nimechoka na kuonewa. Imesha mimi
Licha mambo mengine waliyofanya, wanakuja
Ni baadhi tu ya mambo ambayo yanapatikana katika picha hii hapa, na pia usije kusahau na nyumba yupo mzee mkubwa kwa heshima na taadhima, Legend mwenyewe Mzee Jengua. Kwanza kabisa pumzika kwa amani, kwa sababu hapa juzi tulimpoteza, alifariki hapa juzi kati. Apumzike kwa amani kikweli. Tumepoteza kitu cha thamani kweli kweli, pengo lake haliwezi kuzibika kutokana na kazi zake. Popote pale unapomwona katika movie yote, jua kwamba hiyo movie itakuwa si kawaida. Hii wanaita Mamlaka, ni baadhi ya mambo tu. Ni picha mpya kabisa ambayo imeandaliwa na kampuni ambayo inaitwa Crop Technology Film Productions kama kawaida, ni sambamba na Mtibwa Movie, yes, kutokea pale Morogoro. Usikose, inatoka tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2021 na itazinduliwa pale Mtibwa, wanasema kwenye ukumbi wa Community Center kama kawaida, ndo uzinduzi utafanyika hapa. Kwa usikose, mjulishe na mwenzio. Itakuwa ni siku ya tarehe 7 ambayo nadhani kwamba itakuwa ni siku ya Jumapili. Yes, siku ya Jumapili. Sasa usikose katika ukumbi ule wa Community Center pande za hapo Morogoro kama kawaida. Kiingilio ni shilingi 3,000 na kwa double inakuwa ni shilingi 5,000. Yes, ni mkiwa wawili inakuwa ni shilingi 5,000. Lakini kwa mmoja ile single inakuwa ni shilingi 3,000. Usikose, ni baadhi ya mambo. Angalia kwanza advertise na sasa ndo tunasonga mbele. Mashine wanaita Mamlaka, chini ya kampuni ambayo inaitwa Crop Film Technology kama kawaida. Kameramani ni mzee mkubwa mwenyewe, mtaalamu wa mambo anaitwa Eddie Freddy. Advertise hapa kwanza.
Kupata kitu mzee, huwezi kupata kitu chochote. Mimi nimechoka. Nimechoka na kuonewa. Imesha mimi
Licha mambo mengine waliyofanya, wanakuja nyumbani kila
Huyu ningemna supu leo. Mnasemaje nani? Nani nigeuze? Mtageuza paka au mbwa wote.
siku kwa lengo la kutaka mimi nijiuzuru, ananiambia kabisa jiuzuru. Lakini hili sasa
Unanichekesha. Sasa ni kwamba msaki hamna.
Haya ndo mazingira tuliyozoea. Msoki wa kazi gani? Kwa kile sinatosha.
Pia nijazie tu basi, usije kusahau pia katika uzinduzi huo kutakuwa na mastaa kubwa, mastaa kutosha ambao pia utaona live kabisa, hususa ni mzee wetu Kingwendu, lakini pia tutakuwa na mkale ambaye anaitwa Ringo, bila kusahau pia tutakuwa na mzee mwingine ambaye anaitwa Senga. Hao ni wataalamu wa zamani ambao pia basi watakuwepo siku hiyo kwenye ukumbi wa Community Center.
Ambacho
Mahali ni pale Mabau, pande za hapo Mtibwa. Muda ni kuanzia saa 11 mpaka saa 12. Kila kitu kitakuwa kimemalizika. Nimekuambia kwamba kiingilio ni shilingi 3,000 kwa single, yani ukiwa mwenyewe ni shilingi 3,000, lakini mkiwa wawili basi inakuwa ni shilingi 5,000. Sasa muda ni wa kwako na support vya nyumbani. Mashine wanaita Mamlaka, muda si mrefu kwenye tarehe 7. Usikose kabisa. Haya sasa,
tunatakiwa tufanyie kitu kibaya ambacho hata sawa katika hichi kijiji.
karibu hapa tunasonga mbele bila kupoteza time katika episodi hapa ambayo inafuata, ambayo sasa ni sehemu ya 29 wanaita Policeman. Tunaenda mbele zaidi. Na hapa sasa ndipo tuliposhika katika sehemu 28, sasa hapa ni 29. Haya jamani, nasema mheshimiwa, nimerudi sasa moja kwa moja baada ya kuniagiza.
감찰을 마치고
고생 많았.
Akaambia vizuri, kwa kweli umefanya kazi poa sana.
답은 어서히.
Sasa mwambie mfalme nini ambacho ulichokiona kuhusu mpelelezi wetu wa siri.
전하의 명을 받 암행 감찰한 결과 하는 본연.
Anasema kama ulivyonipatia oda mheshimiwa, nilikuwa nimeenda kule kwa mpelelezi wa siri na sasa bado endelea kufanya misheni yake ya siri na muda si mrefu basi.